Ana mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Makonde Harmonize akiwa zake United States, yani akiwa zake Marekani. Moja ya posti ambayo ameposti mrembo mmoja kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha akiwa na Harmonize. Hii ni picha pamoja Harmonize akiwa na Florence Due huko Marekani. Picha hiyo Florence Due ameposti kwenye IG yake ya Instagram. Moja ya picha ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ni picha ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya picha ambayo inasadikika huyu huenda ndo akawa mrembo wa Harmonize kwa sasa. Huyu ndo atakuwa ni mrembo wa Harmonize, ni mrembo kweli kweli. Kawaida ya Harmonize bana, kuna vitu fulani anapenda kwa warembo. Unatakiwa uwe na msambwana, utakiwa uwe na kalio kubwa. Ni moja ya vitu ambavyo anajali sana Harmonize. Na ukitazama picha za huyu mrembo yaliyomo yamo kama ilivyo ada. Harmonize anakuambia vitu ambavyo vitamtenganisha na warembo wenye makalio makubwa ni kifo pekee tu. Sasa moja ya picha hii inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize na nyama damu damu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu afadhali ya Fantana. Wo, huyu mrembo afadhali ya Fantana. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu ni mzuri, sio yule Fantana, ana sura ya kiume kabisa. Akasema kwamba huyu ni mzuri, sio yule Fantana, ana sura ya kiume kabisa. Lakini huyu akasema kwamba sijui, ila ina uhakika ana makalio makubwa, sielewi, lakini nina uhakika huyu mrembo atakuwa na makalio makubwa. Lakini huyu hapa akasema international artist. Lakini huyu akasema kwamba hapo Harmonize yote anategemea nyama tu, hapo Harmonize yote anategea nyama tu. Toba, Mola nisaidie. Lakini who is a she? Lakini huyu hapa akasema ndo nani huyo jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba taifa lishapoteza kijana mmoja mdingi hivi. Akaanza amazing I say, wananchi wananchi, Njuba yuko Marekani, lakini nyama nyama kama nyama tu. Lakini huyu hapa akasema napita tu, akapita zake akaenda zake. Lakini huyu akasema huyu dada mzuri jamani, huwezi kumfananisha na Fantana. Lakini huyu akasema kuna namna hapo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba tena hao ndo wanawake wa maana, sio mizee. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo imeenda sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba anawalakini nchi, lakini anaiwakilisha vyema nchi huko Marekani. Lakini huyu akasema kwamba arudi tu, maana nchi imepoa, tumechoka kusikiliza Ali Kamwe. Arudi tu maana nchi imepoa, tumechoka kumsikiliza Ali Kamwe. Lakini huyu hapa akasema kwamba anawakilisha nchi huyu Harmonize, anajiamini kwenye nyonyo tu. Lakini huyu akasema kwamba huyu atarudi salama kweli. Lakini huyu akasema moto wa mama Dangote kashaona huyo mtoto wa mama Dangote, unaambiwa ameshaona. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata wewe ukiwa na mawe ya kutosha wanapiga picha na wewe, au wasichana hamna cha ajabu, hawana baya na hela zako hao. Unaambiwa hata ukiwa na pesa kiasi gani, warembo wao watapiga picha tu na wewe kwa sababu hawana baya. Lakini huyu akaja akasema kwamba oh, usituletee UTI wewe, usituletee UTI zako. Lakini huyu hapa akasema power safe zipo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani anakupa wewe akija nayo? Eti kwani atakupa wewe hiyo UTI akija nayo? Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani bwana wako huyo? Akamuuliza kwani huyo ni bwana wako? Unasema unadai asituletee UTI. Moja ya picha ambayo inazungumziwa sana ni picha hiyo ambayo imepostiwa na Florence Due kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye IG yake ukienda ukapita pale Utaona Harmonize amepostiwa pale akiwa pamoja na mrembo huyu. Inasemekana za ndani, huyu ndo mlisi wa Kajala, huyu ndiye amekuja kulisi mikoba ya Kajala. Je, ataziweza heka heka za Makonde huyu? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.